Waislamu zinduke.
Ni shamra shamra za mahafali ya wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya seminari ya sekondari ya Hijra hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania. Wanafunzi zaidi ya 100 hujumuika katika sherehe hii kabla ya kufanya mtihani wao wa mwisho wa kuhitimu elimu ya sekondari. Mara kadhaa viongozi, wazazi na walezi wamekuwa wakitumia sherehe kama hizi kukumbushia umuhimu wa elimu na utunzaji wa maadili kwa lengo la kujenga kizazi kilicho bora zaidi.
Wanafunzi, someni kwa bidii, angalieni lililowaleta shule, achaneni na mwenendo wa kuigaiga. Msiige, nyinyi fateni lenu ni moja tu, msome. Sasa hivi kuna wimbi zito linapita katika ulimwengu, mtaona mengi. Sio kila mtakaloliona linafaa kuigwa. Msiige, mtakuja kuingia katika maneno au vitendo au tabia zitakazowafanya mshindwe kumaliza masomo yenu kwa mategemeo ya wazazi wenu na walimu.
Mkiwa waadilifu, mkiwa na tabia njema, ninyi mnaondoka na wale wanaobaki, insha Allah mtafika mbali. Lakini kama mkitoka hapa mkaanza kuwa na dharau, wengine mtatoka hapa mtakwenda kusoma sana, mtakuwa na maprofesa na PhD na nini. Mkija hapa mnamuona Sheikh Daya hamna kitu huyu, lakini ndo aliyewatoa huko. Mnaona mashehe wengine hapa, walimu wenu, mimi nimesoma bwana, mimi profesa. Lakini wewe umeanzia wapi? Tuwe na nidhamu, tuwe na adabu, tuwe na heshima kwa walimu wetu.
Kile unachokisoma ukisome kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Elimu ya kisheria katika Uislamu, hasa kwa wanafunzi ambao wanaleleka katika marakizi hizi za Kiislamu na shule hizi za Kiislamu, na wale ambao wanawasimamia wanafunzi wetu na vijana wetu na mabinti wetu katika masomo ya kisheria, wayachunge na wazingatie na kuyaishi maneno aliyosema Imamuna Imamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Diwanu Shafi'i.
Haya ni mahafali, tunakuja kukutana kwa pamoja kuwapongeza vijana wetu kwa kuhitimu ama kuhitimisha elimu yao ya kidato cha nne, lakini ni mwanzo wa kuwaombea dua katika kuwaendeleza katika kile wanachokielekea katika mitihani yao ya kidato cha nne.
Mahafali ni sherehe ya wanafunzi ya kitaaluma ambayo inahusisha kuhitimu masomo, lakini jambo la kujiuliza ni je, wanaohitimu wamepata walichokuwa wanakitafuta kwa miaka waishio shuleni? Hili ni fumbo ambalo litateguliwa kwa matokeo ya mwisho, kwani mwanafalsafa wa Ugiriki Plato aliwahi kusema, maisha yasiyotafakariwa hayafai kuishi. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.